Si unaona, subiri ngoja nimsalimie.
Hebu tulia basi Judi, tulia bwana wewe.
Ah, ngoja kwa. Sasa natuliaje Kashauri wakati wageni ndo kwanza naingia? Kwa hiyo unatakaje? Mimi nisimsalimie mke wangu?
Huu moto unataka kuwasha utakuchoma mwenyewe.
Upi mkali zaidi ulikopo kwenye moyo wangu Kasha? Mimi siwezi kuvumilia shuruba kama zile, siwezi.
Hebu fanya basi kama hujawaona. Fanya kama hujawaona.
Hasa kama sijaona vipi? Sikiliza nikwambie, wala mimi sifanyi fujo. Mimi shughuli haiwezekani ianze mwanzo mpaka mwisho afu mimi nisimsalimie mke wangu, haiwezekani.
Hebu sikiliza nikwambie, hebu acha jazba. Sawa? Hebu acha munkar. Wacha shughuli ishe. Ikishaisha utaenda nyumbani kwao. Kwani nyumbani kwao si unapajua? Hebu subiri shughuli ishe bwana wewe.
Hapana. Kasha hujui tu yule Devi mimi ataniona mimi kama fala, kama mjinga. Kwani antia unyonge mimi? Kwani ana ubavu wa kunipa mimi, kunitia mimi unyonge yule? Mimi yule ni mke wangu.
Sikiliza nikwambie. Umesikia Jude? Sikiliza basi. Nisikilize.
Nakusikia.
Wewe tumekuja hapa mimi na wewe kwa ajili ya mazishi ya Angel. Ndio kilichotuleta hapa. Subiri hii shughuli ishe. Sawa? Ikisha hii shughuli unaweza kufanya lolote unalotaka wewe. Si ndio?
Oi, sikiliza Kasha, wewe hujui. Kasha wewe unaongea tu uelewe maumivu ambayo ninayo mimi moyoni mwangu. Sikiliza nikwambie, mimi wala sifanyi fujo. Na kuahidi sifanyi fujo. Mimi nakwenda namsalimia tu basi. Namsalimia tu basi. Wala mimi sifanyi fujo yoyote.
Wewe nyumbani kwao si unapajua? Kama unapajua nyumbani kwao, shughuli ikimalizika, nenda kule kapigane uone kama nitakufuata kuja kukuamulia.